Rais William Ruto ameyaagiza mashirika na taasisi za serikali kupunguza bajeti yake kwa asilimia 30, akisema kuwa Kenya haitaki kuendelea kujaza madeni zaidi. Akizungumza alipoongoza mkutano wa maafisa wakuu wa taasisi za serikali katika ikulu ya Nairobi mapema hii leo, Rais pia ameagiza taasisi hizo kuwasilisha faida zake za hadi asilimia 80 ya mapato kwa hazina kuu, akionya dhidi ya madeni zaidi, akidai uchumi umeimarika na hakuna haja ya Kenya kuzidi kukopa. Mwanahabari wetu Felix Wanjala ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akihutubia wakuu wa mashirika na taasisi za serikali nchini, Rais William Ruto amesema mashirika yote yanayopata faida yakomeshe matumizi ya kiholela, ikiwa ni pamoja na fedha nyingi katika wizara zao na ununuzi usio wa lazima.
Institutions that are making losses, they have no plan, they have no intention of doing anything. Please, we will shut them down. We will get the employees to go and work somewhere else. And we just stop making the losses. At least we will stop making the losses.
Rais Ruto ameamuru mashirika ya serikali kutumia mapato yake kulingana na uwezo wake wa kifedha. Aidha, Ruto ameonya kwamba matumizi ya mashirika ya serikali hayapaswi kuzidi mapato yanayokusanywa.
And I want some of those institutions to volunteer. Because if you don't volunteer, some of them should tell us, hii institution yetu tafadhali fungeni, sisi tutafutie kazi mahali ingine twende tufanye, alafu ndio Wakenya wawache kupoteza pesa zao. I mean, it's just we have to be honest. Good people, we have to be honest with ourselves.
Kiongozi huyo wa taifa amezungumza na wakuu hao wa mashirika ya serikali katika ikulu ya rais jijini Nairobi. Amesema baadhi ya mashirika yamekuwa yakiandikisha hasara kwa miaka nyingi na hivyo kufilisisha hazina ya serikali.
You know? And I want to tell you this. By God's grace, I am president today. And I did not become president so that I fill up the position or earn the salary. No. That's not why I'm president. We must change our country. Our expenditure is what has driven us to where we are today.
Kadhalika, Ruto amesisitiza mapato yote yanayokusanywa na mashirika hayo si mali ya bodi ya usimamizi wa taasisi bali ni ushuru wa mwananchi, na hivyo kuwataka wafanyikazi wote kuwajibika kuhusu utumizi wa mapato hayo. Rais amesema kwamba utumizi mbaya wa rasilimali ndani ya mashirika ya serikali yamekithiri na hivyo kulemaza utoaji wa huduma kwa umma. Matamshi yake yaliungwa mkono na naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye alikuwa ameandamana naye.
Manage their taxes well, cut down on expenditure, reduce on borrowing.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.